Haleluya. Haleluya. Huyu ni mwalimu mkuu, amefafanua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu sana kuandika kwa sababu huu sio mkutano wa Injili. Mkutano wa Injili unaweza ukashindwa cha kuandika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa wale ambao hamkuwepo, mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Mandela Mwambeso, ni mwalimu wa neno la Mungu kutoka Dodoma, lakini pia ni injinia wa mambo ya madini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna madini kwenye mkoa wenu yapo? Ah, sawa. Kwa ni injinia wa madini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikimaliza hapa huduma inabidi nitafute madini. Bwana asifiwe. Kwa sababu semina yetu kwa somo hili inahusiana na mambo ya uchumi, si ndivyo? Kwa hiyo nitakuwa sijatenda dhambi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaamini kongamano hili litakapokuwa linaisha, kuna kitu kikubwa sana Mungu atakuwa amepanda kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Muda ambao umeutoa kuja hapa hautakuwa bure. Bwana asifiwe. Ninaamini ulipokuja na utakapoondoka ni tofauti kabisa. Kwa kila mtumishi ambaye Mungu amempa neema ya kusimama mbele yenu, ana kitu kwa ajili yako.
Amina.
Haleluya. Usikubali shetani akuzubaishe na usingizi au kitu kingine chochote au mambo ya nyumbani, achana nayo. Bwana asifiwe. Kwa kuwa somo letu linahusiana na mambo ya uchumi, mimi kichwa cha somo ambacho nataka uandike, andika hivi: hekima muhimu, hekima muhimu za kukusaidia juu ya mambo ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Hekima muhimu za kukusaidia juu ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Hekima muhimu za kukusaidia juu ya uchumi au mambo ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kabla sijaanza kufundisha niseme mshukuru Mungu sana ukiona unaanza kupata semina za aina hii kwa umri ulionao. Umenisikia watu wa Mungu? Mshukuru sana Mungu ukiona kwa umri ulionao Mungu anakuletea mafundisho, kwa sababu ni umri mzuri, ni kipindi kizuri kwako. Una muda mwingi wa kufanya vitu kwa ajili ya maisha yako yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukifundisha masomo ya namna hii alafu kwa watu ambao umri ulishaenda sana, atapata kitu cha kumsaidia, lakini ni kidogo kwa sababu ya umri alionao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe una nafasi kubwa. Mshukuru sana Mungu. Inawezekana wazazi wako walikosa mafundisho kama haya. Inawezekana watu wanaokulea walikosa mafundisho kama haya, kiasi kwamba kama wangeyapata, inawezekana maisha yao pengine nayo yasingekuwa jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kabla ya kumlaumu hata mzazi wako kwa nini na maisha alionayo, unaweza usijue kwa nini na maisha alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine inawezekana kuna vitu ambavyo alivikosa, kuna msaada, kuna maarifa, kuna mafundisho aliyakosa. Imetengeneza mfumo wa namna hiyo wa maisha yake na familia yenu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana mnisikilize. Ukija kuwa na kiwango cha maisha sawa na wazazi wako, umekwama. Mnisikie? Nisikie vizuri. Ukija kuwa na maisha yanayofanana kiwango kile kile na wazazi wako, umefanyaje? Umekwama. Na inabidi ujirudie kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wetu wakiwa na maisha yanayofanana na ya kwetu au ya kwao yakawa mabaya kuliko ya kwetu, wamefanyaje? Wamekwama.
Wazazi wako inawezekana kuna vitu vingi sana walivikosa kipindi hicho, kimetengeneza mfumo wa maisha ambao wanayo leo. Okay, nitolee tu mfano. Zamani kusoma ilikuwa tabu, sio? Ilikuwa tabu sana. Lakini nyakati hizi wengi mmepelekwa shule. Haujapelekwa shule ili ukapate cheti, umepelekwa shule ukapate maarifa. Sawa sawa? Mmenisikia vizuri? Mazingira mengi sasa hivi ni rafiki sana kwako kutengeneza maisha yako, inawezekana kuliko wazazi wako. Familia nyingi zamani mzazi kumpeleka mtoto shule ilikuwa tabu. Hasa nitapoteza tu mali zangu. Kwenye kijiji wanafaulu wawili. Mzazi akiona tu anafaulu wawili, kupeleka mtoto shule ilikuwa shida, si ndio? Lakini jamani, nyakati hizi mazingira yamebadilika. Wengine hapa ni wazazi, angalieni mazingira ambayo watoto wenu mmewatengenezea sasa hivi ya kusoma. Wakija kuwa na maisha sawa na nyie, wafanyaje? Wamekwama. Kitu kingine labda nizungumze, unaokoka ukiwa kijana, wazazi wako wameokoka, umri umeshawaacha, umeshachelewa, wameshapata pancha nyingi kwenye maisha, umeelewa? Ila naanza kutengeneza maisha, amefanyaje? Ameshachelewa. Lakini wewe umeokoka kwa umri huu, mshukuru sana Mungu. Saa nyingine mimi nawaambia, saa nyingine wanakaa naongea na watoto wangu, ni wadogo tu, nasema wanangu, yani nyewe mnajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, si ndio? Wanajazwa Roho Mtakatifu tangu wakati sisi tumekuja kujazwa Roho Mtakatifu, ushapata pancha nyingi, ushaingia kwenye shimo lile, uliingia pale, uliumia pale, ukaumia pale. Sasa unapambana sasa kupona vidonda. Wao yani tangu tumboni wametakaswa, wamejazwa Roho Mtakatifu tangu, na hakuna kitu kilichojazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni kawa cha kawaida. Labda hujasoma Biblia yako. Bwana asifiwe. Si uliwaona kina Yohana Mbatizaji ambao walijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni? Hawakuwa kawaida. Haleluya. Mna mazingira mengi rafiki. Ukiona Mungu anakuletea semina hizi kwenye majira kama haya, usiwe jambo la kawaida. Ndio maana hapa inawezekana wewe umeokoka, lakini unapambana mzazi wako naye anafanyaje? Aokoke, hajaokoka mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo kuna kiwango cha maisha ambacho Mungu alimpangia, ameshindwa kufikia kwa sababu kuna aina ya maisha anayoishi. Haleluya. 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 Watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, hii nafasi sio kaichukulia kawaida. Niseme kitu hapa. Leo niliongea kidogo na mtumishi wa Mungu hapa, Wilbert, nikamwambia kitu. Nikamwambia hivi, tukiwa kwenye kongamano la maombi kitaifa yanaongozwa na Mzee Mwakasege, kuna siku ambayo tulikuwa tunaombea vijana na nguvu za Mungu zilishuka siku ile kweli kweli. Watu waliomba, wengine wamelala kwenye sakafu namna hii. Watu wanaomba, walikuwa na mzigo, yaani kuna wingu lilishuka siku hiyo la kuombea vijana. Kuna mzigo ambao Mungu aliuteremsha kwenye ule ukumbi, sijawahi kuona. Na mimi nilikuwepo pale. Wengine wamelala, na mimi nilikuwa naomba, nilikuwa karibu na madhabahu. Tunaendelea kulia na Mungu kwa ajili ya vijana, tunalia kweli kweli. Roho Mtakatifu akasema na mimi kitu hiki. Msikize vizuri hiki kitu, usio kachukulia kawaida. Lakini pia viongozi ambao Mungu ameshawapa maono, naomba mnisikize vizuri hiki kitu, watumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu akasema hivi, sikiliza. Maombi mnayoomba kwa ajili ya vijana ni ya muhimu sana. Na msiache kuomba kwa ajili ya nini? Ya vijana. Lakini ombeni niinue watu wa kulea vijana kiroho na kimaisha. Msikie ninachosema? Maombi mnayoomba kwa ajili ya vijana ni nini? Ni muhimu sana na ni mazuri. Lakini ombeni niinue watu kwenye taifa watakaokuwa na uwezo wa kuwalea vijana kiroho na nini? Na kimaisha. Akanisemesha kitu kingine. Usikize vizuri.
Utaelewa kwa nini uko hapa. Akasema hivi, watumishi wengi sana ambao zamani, siku za nyuma, walikuwa na mzigo sana wa kufundisha vijana, wanaandaa makongamano na vitu vingi walikuwa wanafanya kwa ajili ya vijana, sasa hivi hawafanyi tena. Akaanza kunitajia majina, akasema namkumbuka fulani alichokuwa anafanya, sasa hivi yuko wapi? Simuoni. Ananitazamisha jina la mwingine. Akasema sasa angalia, kwa bahati mbaya sana wameacha kipindi ambacho vijana wanahitaji sana malezi. Haleluya. Haleluya. Mnasikia ninachosema? Mnaelewa watu wa Mungu? Akasema ombeni niinue watu watakaolea vijana kiroho na nini? Kumbuka, maombi sio mbadala wa malezi. Tunakubaliana? Maombi ni muhimu, lakini sio mbadala wa nini? Malezi ni malezi, malezi hayana mbadala, maombi ni maombi. Mahali ambapo mtu anatakiwa kulelewa, huwezi kuwa anatumia maombi kama mbadala. Haleluya. Sasa angalieni watu wa Mungu. Linaandaliwa kongamano kwa ajili ya vijana, alafu ni mara ya kwanza. Unajua, niliposikia kwamba ni mara ya kwanza, nikasema hivi, inawezekana watumishi wa Mungu wamefanya hiki kitu lakini wasijue umuhimu mbele za Mungu juu ya hiki kitu. Ni kitu Mungu anaanza kuamsha. Mnisikia watu wa Mungu? Anaanza kufanyaje? Kuamsha hiki kitu. Kwa sababu okay, kama hajafundishwa habari za kupika, atajuaje kupika kwa maombi? Eti haiwezekani. Na aliposema nilee vijana walelewe kiroho na kimaisha, nilielewa kwamba Mungu anataka vijana wawe na maisha mazuri kiroho na kimaisha. Sasa kama umejazwa Roho Mtakatifu, umeokoka, umezaliwa mara ya pili, ni mapenzi ya Mungu na eneo la kimaisha uwe vizuri. Haleluya. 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 Wamenielewa hao wazee, wameanza huduma miaka mingi. Kuna watumishi wengi walikuwa wanafanya vitu kwa ajili ya vijana. Sasa hivi baada hapo nikamtafuta mtumishi mmoja aliyekuwa anaongoza yale maombi siku ile kwenye madhabahu. Nikamshirikisha kitu nilisikia ndani. Akasema nina mzigo sana na vijana sasa hivi. Nikilala nikiamka nasikia mzigo. Akasema unajua kwa nini wale wengine wameacha? Nikasema ila bado sijajua. Akasema watumishi wengi wameona hizi huduma za kuhudumia vijana hazina maslahi. Sawa sawa? Kwa hiyo wameamua kufanyaje? Kuacha. Lakini ndio kipindi ambacho wanahitajika sana watu wengi. Haleluya. Haleluya. Kongamano hili watu wa NLC, kitu mmefanya, inawezekana mbingu zinapotazama huku juu ya hili jambo ni kubwa kuliko mnavyofikiri. Saa nyingine mnaona upinzani na ugumu. Mnapitia upinzani, maandalizi tu yalivyo magumu. Kwa sababu shetani sasa anaanza kuona sasa kona wanaotaka kuanza kupita hawa. Haleluya. Haleluya. Viongozi hapa wakikaa wenyewe ndio wanajua changamoto zilizokutana nazo. Lakini kuna kitu Mungu anaamsha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amekuleta hapa kwenye hili kongamano, kuna kitu ndani anawekeza kwako. Uwe msaada kwa familia yako, uwe msaada kwa kanisa, uwe msaada kwa taifa. Haleluya. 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 Haya masomo ni muhimu sana. Mimi nikaangalia masomo yaliyowekwa kwenye hili kongamano, nikasema Mungu ana ajenda. Si unaona hali za uchumi zilivyo changamoto kwa watoto wa Mungu? Lakini si unaona mambo ya ndoa yalivyo? Mpaka zimeibuka misemo ya ndoa ndoano. Unaona changamoto ya mahusiano kwa vijana? Ukiona Mungu anaanza kuandaa kambi za namna hii, unajua kuna kitu kinazaliwa kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Turudi sasa, turudi kwenye somo. Nimesema hekima muhimu za kusaidia juu ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa nazungumza hizi hekima, nitakuwa nazitaja, unaandika, lakini nitagusa vitu vingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hekima ya kwanza. Hekima ya kwanza, andika hivi. Hekima ya kwanza. Leo naweka utangulizi, sawa sawa eh? Hekima ya kwanza inasema hivi. Unatakiwa, andika hivyo. Unatakiwa kubadilishwa sana fikra zako. Unatakiwa kubadilishwa sana fikra zako juu ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Unatakiwa kubadilishwa sana fikra zako juu ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukizungumza mambo ya uchumi, mara nyingi msingi wa haya mambo upo kwenye hiki kitu ninachoanza nacho hapa. Haleluya. Tena nimeandika kubadilishwa sana. Neno sana lina maana, si ndio? Kama shule kulikuwa na vizuri, vizuri sana, si ndio? Sana ina maana. Haleluya. Haleluya. Andika hivi. Fikra ni nini? Nianzie hapo kwanza. Fikra ni nini? Kwa sababu nisizungumze kitu usichokijua. Kwa sababu nimesema natakiwa kubadilishwa sana fikra zako juu ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Fikra maana yake ni mkusanyiko, na mtiririko. Fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotengeneza mfumo wa maisha ya mtu. Fikra kwa Kiswahili kisicho rasmi tunasema ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotengeneza mfumo wa maisha ya mtu. Ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotengeneza mfumo wa maisha nani? Ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7, tanzia hapo. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Naomba turudie. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Naomba turudie. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi ni shitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri za lugha ya Kiingereza, neno aonavyo zimetumia jinsi mtu anavyofikiri ndivyo alivyo. Sawa sawa? Jinsi mtu anavyofikiri ndivyo alivyo. Kwa hiyo maisha ya mtu ni matokeo ya jinsi anavyofikiri. Maisha ya mtu ni matokeo ya jinsi anavyofanyaje, anavyofikiri. Ndio maana hata kama tutaomba maombi mengi ya uchumi, kama hautapata msaada kwenye neno linalosema fikra, huwezi kusogea. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha maisha ya mtu, badilisha fikra zake. Ukitaka kubadilisha maisha ya mtu, badilisha nini? Fikra zake. Mungu akitaka kubadilisha maisha yangu, Mungu akitaka kubadilisha maisha yako, lazima abadilishe kwanza kwenye fikra zako, kwenye mfumo wako wa kufikiri. Kwa sababu kufikiri ndo kunakotengeneza nini? Mfumo wa maisha ya mtu. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Mtu yoyote unayemuona